Olympic. Mambo yanaenda Olympic.
Olympic Waambie inafanyika wapi?
Ngoja basi kwanza, inajulikana Ufaransa. Tuachane hizo habari.
Okay.
Wewe ambaye unafuatilia bingwa, hatuwezi kudiscuss hili swala na wewe. Tunaongea na watu wanaofuatilia Olympic. Wewe bingwa msimu wa 4, nenda ni Coco Beach eh? Wanafanya Audition.
Coco Beach.
Wewe nenda huko.
Kitonga.
Sijapenda ulivyoweka free.
Basi ni bure.
Wewe hutaki kuingia kwenye jumba wewe.
Jumba?
Eh.
Nikafanya nini kwenye jumba?
Ukafanya chochote.
Hapana.
So kwenye Olympic kuna, unajua sasa hivi duniani huko wenzetu wana mambo ya ajabu. Kuna hii mambo ya kusema
Alafu kabla hujaendelea. Unaona hiyo tunavyokaga, yaani sisi wa Afrika wenzetu waliofanikiwa tunaita wenzetu, nchi za wenzetu, lakini wenyewe unafikiri wanatuitaga nchi za wenzetu?
Wanatuitaje?
Ni ya Waafrika tu moja kwa moja direct.
Au wanasema nchi ya dunia ya tatu.
Dunia ya tatu. Tujitahidi jamani.
Developing country.
Developing country.
Say. Sasa Olympic kuna hii mambo kama nilivyosema, wenzetu wazungu wana hizi mambo za kusema identify as. Yaani wewe unaweza ukawa ni mwanaume lakini ukakataa jinsia yako ukasema mimi nataka niwe identify as Mwanamke.
mwanamke.
Lakini tunajua ni mwanaume.
Ndio.
Tukasema sawa, ni mambo yenu, endeleeni nayo. Sasa kuna bondia wa kike kaingia kupigana na bondia wa kiume ambaye anataka kujulikana kama
Ndio. mwanaume. Mwanamke.
Eh.
Mgongano wa maslahi.
Mgongano wa maslahi. Unaambiwa bondia wa kike yule ameshughulikiwa.
Ameshughulikiwa maana yake sasa kwa ye kama
Yule wa kike kapigwa na bondia kujulikana Kama mwanamke.
wa kiume ambaye anataka kama mwanamke. Unaona?
Yule bondia alikimbia uwanjani. Akasema mimi siwezi kupigana na mwanaume. Akasema
Mwanaume gani? Mwanamke mwenzako huyo. Huyo ni mwanamke mwenzako.
Mwanamke mwenzako akasema hapana. Yule sio kabisa, ni mambo yenu.
Mambo yenu, identify us.
Wa kike.
Kwa mbili kwa mbili kaisha.
Ikaisha. Yaani Na ukisoma ile habari wanasema kwamba yule mwanaume sasa ambaye ni anataka ajulikane kama mwanamke amejibadilisha tu sehemu, lakini homoni na nguvu Za kiume.
Leta mchezo. za kiume. Nguo ni zile zile.
Zile.
La, jinsi yako imebadilika.
Imebadilika. Sasa tufanye hivi mwalimu. Kwani jinsia inakaa huko?
Nisamehe. Kumbe nimefanya hivi. Basi natengua hivi. Sasa ni basi basi hivi.
hapo hujatengua bado unaonyesha Bora hivyo at least.
Kwa mwisho wa siku sasa akasemaje?
Akasemaje?
Huyo mwanamke Amekataa pambano.
Amekataa pambano. Yule medali.
Ametupa taulo.
Yule mwingine
akachukua medali. Safi. Iwe fundisho na kwa wenyewe kwa wadada wa Kiafrika mnaotaka eti ni 50 50 kwa 50.
Hamsini, hamna 50 kwa 50.
Eti anasema oh, yani mimi namlea mtoto, yani mimi mtoto, mimi ni mama na mimi ni baba kama baba tu. Haiwezekani kama mama na baba, haiwezekani.
Chagua Automatically huwezi kuchagua.
Chagua upande mmoja. Yani iko given moja kwa moja, wewe ni mwanamke.
Wewe ni mwanamke.
Mwenzako ni mwanaume, imeisha hiyo. Haiwezekani kwa sababu unalipa kodi useme mimi ni baba, mimi ni mama. I will never.
Haiwezi kutokea. Na ndio hii sasa sasa hivi inapelekea baadhi yetu sisi, japo na mimi mwenyewe nikipata siwezi.
Ukipata ni sugar mami. Kuna muda ujue yani miamala unapigika mwanaume, hey, masugar mami where are you?
Unawatafuta.
Not reachable.
Ndio mimi nikasema mimi nikipata wa kwangu Nitamtunza.
Sugar mami. Why?
Sitaki kuwa kama hawa huyu nani huyu 360.
Ah, aliyeachika kule.
Huyu
Akasema anamwachia mwenzake, yeye alipambana na alitoa muda wake. Kwa kama akawa anadai sasa alipofidia.
Anataka alipwe fidia.
Lakini alikuwa anakula.
Sasa
Yule mama si mpishi.
Ah, alikuwa hiyo na hiyo. Kaka baba nikasheni. Sasa umemsikia huyu mwingine huyu nani huyu mwenzake na huyu ambaye huyu Mashauzi.
Ah, kwa Mashauzi.
Ehe. Sasa Ah, umemsikia bana.
Sijamsikia, nisikilizishe sasa.
Hii Sasa hujaisikia?
Usinilazimishe. Ndio nisikilizishe sasa.
Sawa, ndio nakwambia naye huyu kijana amemwambia tusisumbuane. Nenda na shughuli zako. Kijana sasa hizi anakuambia anaandaa costa hizi za mastaa kwenda kumwombea msamaha.
Mbili.
Wewe sasa kama mtaalamu wa hizi mambo, hizi mbanga, unadhani kwa nini kijana anataka kuomba msamaha?
Ni pale tu uchumi unapokuwa hana namna, ameona hapa nikifika hapa nimefika, napata huduma zote. Malazi, mavazi, basic needs ya nini nyingine ya tatu nini?
Basic need Ah, wewe hujasoma, sorry.
Watu wananiambia.
Malazi, food, shelter, clothing. Kiingereza yani mimi yani kitu nisha sana nikikumbuka tu kwa Kiingereza vinakuja, yani elimu yangu bwana.
Ona alivyoitafuta malazi, food.
Kwa Kwa sababu mimi sijasoma mtaala wa Bongo wa NECTA Nyambari Nyangwine hizi, no.
Tatu haiji. Umesoma hivi?
Mimi nimesoma IB.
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 Kwa ambao hawajui na mimi nikiwemo. IB ni nini?
Sasa kwa ambao hamjui, sikia wazazi wa Tanzania, oh, kila mzazi anasema nasomesha English medium, nasomesha international. Yaani kwa sababu kishule kinaongea Kiingereza kiko hapa pembezoni.
Sio kinaongea Kiingereza. Jina la shule ni la Kiingereza, mbele lina English medium.
Ah, ile senti labda senti Mensi English medium. Kwa sababu tu imeitwa hivyo, alafu darasa ni moja, anajua ni international. No. Shule nyingi hapa Tanzania sio international. Ngoja niwaambie, kuna niwape elimu sasa.
Wapi?
Niwape darasa, elimu bure. Nani mtaala wa kwanza tunaotumia? Yaani ukitaka kujua shule yako, mtoto unasomesha shule aina gani, uliza ni mtaala gani wanatumia.
Kuna huo muda wa kuuliza ni mtaala au anasema Amepata nafasi.
Yaani kwa sababu anaongea Kiingereza. Tuna continue sasa. Kwa hiyo shule nyingi mtaala kwanza unaotumia hapa Bongo ni mtaala wa NECTA ambao tunafanya mitihani chini ya NECTA ambao medium of instruction ni Kiswahili. Senti Kayumba.
Sawa sawa.
Alafu kutoka kwenye Senti Kayumba kuna shule zinazotumia medium of instruction ya Kiingereza. Yaani wanachokisoma curriculum ni kile kile, ila lugha inabadilika, wanasoma kwa Kiingereza, ndio hizi English medium. Sasa international ni kuna mitaala aina miwili. Kuna either Cambridge au IB. IB sasa kirefu chake kwa sisi ambao ni exposure inaitwa International Baccalaureate. Hawa sasa ndo wanatumia hizi sasa ndo international kama International School of Tanganyika, Aga Khan zile, ada milioni 20 wewe unalipa kwa awamu, lakini unalipa kwa awamu na unasomesha international. Hiyo ni English medium bwana wewe.
Na hapo simu za mwalimu
Zinapigwa sana. Mwanafunzi mwenyewe anarudi nyumbani.
Anarudishwa, ehe.
Anarudishwa, alafu akini Kiingereza chake sasa. A for apple, B for ball. Piga na ya kisembe ile.
Ile ya kisembe ni kwamba unampeleka mtoto shule akasome
Sio shule. English medium.
Medium. Akasome mbuzi. Mwalimu ana kisembe anasema mbuzi. Mtoto anarudi anakuambia mbuzi mbuzi, unakuwa mkali.
Eti ndio unasomesha international. Hiyo ni English medium bwana.
Medium. Naomba ni mwalimu.
Na mimi nakunywa maji unikomoe. Eti nimekosa nimesema nakunywa maji. Kata hiyo nakunywa maji.
Kina wai wapi kuongea? Yaani ndio huyo eti amesoma IB. Kuna IB mnavyoiona hapa.
IB imelala.
Na usiamshe.
Ila nimewapa unondo kwenye mambo ya elimu hapa.
Si sekta yako?
Yes.
Sema ulikimbia, sijui nini ila Wito.
Sio kwamba nimekimbia, wito. Kwa huku niliko wito kama mkubwa. Hata Nyerere mwenyewe asingeacha. Uhuru tusingepata. Kwa hiyo mimi kuwa kwenye ualimu ni sawa na samaki mkubwa, yani sawa na meli au nyambizi kuwa kwenye dimbwi. Yaani maarifa yangu ni mapana kwenye ualimu hayatoshi. Ibidi sasa nitumikie taifa.
Yani, Hoja, hoja.
kwa sababu hakuna mwalimu ambaye
Aliongea kama ni mtu anajenga hoja na pointi za maana, lakini hamna lolote.
Hili sio lolote.